Chualo, dada Kijumbe.
Pilika ya East Africa Radio. Ndio, ehe.
Jamani, dada Kijumbe na mjumbe ya Uwawi, naomba niwasilishe ujumbe kama ifuatavyo, alafu ufanyie kazi. Na hii ni kwa wote wote.
Mm.
Sije nikasema hapa mambo ya kuyanania kuzingatia ukienda ukweni mkajitoa wanaume.
Mm.
Mwanamke ukienda ukweni zingatia haya, yapo 8. Mwanaume pia ukienda ukweni zingatia hapa. Sawa sawa, naanza na jambo la kwanza.
Ndio.
Tumebonyeza kutoka Msisi Media TV.
Ah.
Fanya tafiti ndogo kuwahusu hao wakwe zako. Muulize mwenza wako kuhusu asili yao, namna ambavyo wanaishi, nini unatakiwa ufanye na nini hutakiwi kufanya. Alafu jifunze kusalimia kwa lugha yao kama sio ngumu sana. Watafurahi kuona kama ndo mkamwana tena unajitahidi kuwa kama wao, na hii itaonyesha ni kwa namna gani upo serious katika kujenga familia na kumjenga huyo mtoto wao. Kwa hivyo jifunze kuhusu vyakula pia wanavyovipenda na hata jinsi wanavyokula.
Namba 2 au bado moja?
Hiyo hiyo moja imeendelea kufafanuliwa. Usiende ukweni ukiwa hujui lolote kuwahusu wao, maana kile wanachokiona kwako kwa mara ya kwanza ndicho watakachobaki nacho. Kwa hiyo fanya tafiti ndogo kuwahusu wakwe zako.
Mm. Kwa hiyo kama Wahehe pale.
Wenzako kula wanavaa magauni, shogaro
Bado hayajaisha nyota.
Mm.
unaenda na trouser.
Hayajaisha bado.
Ah, tunaendelea. Sawa.
Eti umesikia?
Mm.
Wenzako kula wanavaa magauni, wewe unaenda umepiga jinzi kimekubara.
Mm.
Litakukuta jambo. Cha pili cha kufanya, vaa vizuri. Kwa binti, vaa nguo za heshima, tena inayoendana na mtazamo wao, sio mtazamo wako wewe. Inawezekana kabisa katika jamii uliokulia wewe kuvaa nguo fulani sio shida, ila inawezekana pia nguo hiyo hiyo kwenu ambayo sio shida kwa jamii ya wakwe zako sio heshima hata kidogo. Kwa hiyo hilo ulielewe. La tatu, usiende bila zawadi.
Watatu.
Jamani, unapoenda ukweni usiende bila zawadi. Unaweza ukaona sio kitu muhimu sana, ila kitatengeneza kumbukumbu kubwa sana, hasa kwa mama mkwe wako na watoto kama wapo. Hizo kumbukumbu zitabaki nao siku zao zote na thamani yako kwao itakuwa ni kubwa sana. Hilo la tatu. La nne, usiwe karibu sana na bebi wako ukienda ukweni. Unapokuwa ukweni usiwe karibu sana na mwenzi wako. Umepelekwa ukawasalimia wakwe zako na ndugu waliopo huko. Hao ndio watu uliowafuata. Kwa hivyo epuka muda wote kutaka kuwa na wewe mpenzi wako na ukawa huna muda na watu uliowakuta pale. Hii ina faida ya wewe kwenda kule, ambatana na watu uliowakuta pale na ujichanganye nao katika mazungumzo na shughuli za hapa na pale. Sio umekwenda kule basi wewe kutwa kucha unamganda huyo bebi wako. La tano, punguza matumizi ya simu unapokwenda ukweni.
Mm.
Haileti picha nzuri kwa wenyeji wako wewe kuwa bize na simu yako. Tena kwa binti ndio mbaya zaidi. Kama matumizi yako ya simu ni makubwa sana unapokuwa ukweni, unashauriwa utoe mlio na unaiacha chumbani muda mwingi sana, iweke huko wewe ukiwa nje na wenyeji wako. La tano hilo. La sita, jichanganye na wenyeji wako. Unatakiwa kujichanganya na wenyeji wako katika mazungumzo na kazi za kila siku. Hii itakusaidia kuwazoea na kuwajua kwa undani na kuwa huru kwao. La saba, fanya wanachofanya. Kama wanapika, pika nao. Kama wanaosha vyombo, osha nao. Shughuli zingine kama hizo, fanya pamoja nao. Hilo la saba. La nane na la mwisho, unapokwenda ukweni,
Mm.
msiitane majina yenu ya kimahaba ukweni. Honey, baby. Jamani, hii ni marufuku ukweni. Sawa? Ehe. Unapoenda na mumeo au mkeo, kama mna watoto basi itaneni baba fulani au mama fulani. Sio mbele ya wazazi mnaita majina yenu ya mahaba, sijui baby, sweetie, lazizi, nyongo mkaliaini, itakukosti. Kijumbe nimemaliza kuwasilisha.
Mm.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Nataka niseme neno moja.
Ndio.
Karibu.
Unajua uongo uongo na unafiki unafiki huu ndio unafanya watu waishi katika maisha magumu sana.
Nice to meet you.
Si unaelewa vizuri? Yaani huu unafiki unafiki, kupelemba pelemba, yani kuweka vitu vya uongo uongo, yani kufanya kama vile usijui ukweni ni sehemu fulani hivi, vinawafanya watu waende pale wakiwa na tabia za uongo uongo.
Mm.
Tension,
Mm.
Si unaelewa vizuri?
tension kama yote.
Mm.
Hebu tuache vitu vi flow.
Vyenyewe.
Vitu vikae katika uhalisia.
Oh.
Mm.
Mimi nishindwe kumuita mume wangu baby, nishindwe kumuita mume wangu wani, kisa ni hani wangu. Eh? Eti uende unataka nifanye kama wanavyofanya wanaruka na mimi niruke.
Mm.
Eh?
Washirikina nawe uwe mshirikina.
Alafu ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Unajua binadamu, mwache mtu afanye vitu kulingana na uwezo wake. Usimlazimishe mtu aende na zawadi. Hata mimi pia ni zawadi.
Mm.
Pale mama ulipoishia mimi naendeleza kwa kijana wako. Na mwanaume yote, mimi ninavyojua mwanaume yote ambaye anataka kumpeleka labda binti kwao, huwa anamwambia kabisa kwamba bwana, nyumbani kwetu una suruali unavaa hivi. Sasa nakupeleka nyumbani. Anamwandaa kabisa. Mimi kuna dada mmoja nilikutana naye anapelekwa ukweni, na yule dada ni mtu wa mavazi ya suruali. Yule mwanaume alimpa pesa akanunua magauni. Ambaye unajua tukienda nyumbani hutaki kuvaa mavazi, haitoleta picha nzuri sababu nyumbani kwetu tunajua haya mavazi ya mimi na wewe huko tunapoishi, lakini sio nyumbani kwetu.
Yeah.
Na mwamba akampa yule dada pesa akanunua magauni, akamwambia kabisa magauni naona kisha yawe ya muonekano huu, usiende kununua sijui vigauni sijui kumikanda sijui nini nini nini.
Mm.
Na yule akamueleza kabisa, bwana, nyumbani kwetu tuko hivi na hivi na hivi na hivi. Sababu hiyo tafiti utaifanya saa ngapi na hujai kuishi nao.
Mm.
Ukifika hapo unadhani, kwa sababu kitu ambacho pia kuna mambo ya familia hutokuja kuyajua. Labda uishi pale pale.
Mm.
Lakini kuna mengine ukiyajua kwao unawafanya wawe weak.
Mm.
Ile ni kama silaha kwao. Na ndio maana huwa haishauriwi sana kijana ukioa ukae kwenu na mkeo, kwa sababu mna madhaifu yenu, mna magomvi yenu. Huyu mwanamke akiyajua inakuwa ni silaha nyie kuwaumiza. Na hata kwa upande wa mwanaume akiyajua inakuwa ni silaha yeye kukuumiza. Kwa hiyo tuache vitu vikae katika uhalisia, tusifanye watu waka fake fake sana. Yaani kwamba ukiwa ukweni, hiyo ukweni ndio umeenda hiyo siku moja ndio uanze kujifanya sijui nini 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 nini. No. Kuwa wewe ili wakujue kwamba ni mtu wa namna hiyo, yasome mazingira, waelewe wako wako kwamba ni watu wa namna gani. Lakini usitoke kwenye uyusta ukawe kwenye uBeatrice.
Mm.
Usitoke kwenye uBeatrice ukawe kwenye ushenaiza.
Mm.
Kuwa wewe ili watu wako wajue wewe ni mtu wa namna gani, lakini kuwa ni mtu mwenye heshima, mwenye kauli nzuri, usipitilize ukawa fake afu kesho ukaona kama vile ni mzigo.
Unaoshenaiza.
Wengi wanaumia sana hiyo kweli. Yaani mtu ana pretend afu mwisho wa siku anaona mbona anafanya vitu ambavyo siviwezi. Fanya vitu pia vilivyoko ndani ya uwezo wako.
Naiona sana hii kwa mabinti. Mabinti ni kweli wameumbwa kuchukulia vitu personal sana. Oh yeah.
Unawapelekea zawadi hawakupendi, unaanza kulia. Yaani niliambiwa nikipeleka zawadi watanikubali.
Lakini hizi story hizi za kwamba bwana usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani, zinawaingiza mabinti wengi sana kwenye depression, kwenye misongo ya mawazo.
Shame on you.
Rita, jambo ambalo limemtokea Yusta, kuna 2% tu linaweza kuja kukutokea wewe.
Oh yeah.
Exactly.
Yeah.
Tena mbili nyingi sana.
98% utapita njia yako ambayo haujawahi kabisa,
Of course.
Mm.
hajawahi kabisa kupita Yusta. Hata mapacha wanaofanana kila kitu wanatofautiana
Kuna vitu wanatofautiana
Oh
fingerprint za
mapito.
yeah.
kwenye mikono na fingerprint za kwenye ulimi. Kwa hiyo inawezekana kilichoandikwa hicho ni sahihi kwa mwandishi
Kwa mwandishi.
Mm.
au kwa jamii ambayo katokea yeye au kwa mazingira ambayo ameyatokea yeye, lakini sio kwa watu wote.
Yes.
Oh yeah.
Asante.
Umeshawahi kukutana na jamaa mlevi, ana tabia mbaya, lakini ukweni wanampenda kweli kweli, wanamuelewa kweli kweli.
Wanampenda wewe. We, usiseme. Mimi nishai kuona. Yaani hicho unachosema nishai kuona. Ni anapendwa jamani ule kaka.
Na afanye kazi yoyote ile.
Ni anapendwa. Sasa yeye huyo yeye anafanya kazi.
Ana dawa huyu.
Amna, amna,
Yeye huyo hamna
Ana dawa zake huyu.
amna.
ningekewa.
Au ana kismati
Hata sio ngekewa pia.
Yaani nakwambiaje?
chake.
Yaani huyo kaka, jamani kaka ni anapendwa. Kiasi kwamba yani ule mpaka binti anaona wivu mama alivyohamisha upendo kwa mkwe wake.
Kismati hicho. Yeah. Kwa
Ndio.
Yaani kitu kidogo jamani. Vipi jamani babangu uko vipi jamani? Yaani ni babangu yani mama anakuja jamani babangu hii.
wow.
Jamani mwekeke visupu. Akiamka asubuhi ndio mumeo tena huyo Mungu kashakupa jamani.
Jamani.
Mwenzako bora yeye anakumbuka kurudi nyumbani. Wengine analala huko huko mwanangu ndio mumeo mpe. Tena nitakuja kumsalimia mwenzangu nimletee tena.
Umeona shule?
Hey.
Hata makazini huku kuna mtu anaweza akawa na tabia mbaya, mlevi kinoma noma, lakini hafukuzwi kazi kwa sababu bosi tayari ameshaona kabisa kwamba huyu hapa huyu bwana tabia zake mbaya ni hizi hapa, lakini ana strength hapa.
Wakasema mbona huyo nyota sijapenda.
Ukianza kuficha ficha eti udhaifu wangu, ngoja nisionekane hivi, utakuja kuumbuka siku moja.
Tena yani Nyota nakwambia uko kazini umeenda mbali tena kwenye ukweni huko.
Na ukiumbuka mwisho wa siku.
Mimi kwenye ukweni tu niwaambieni, yani msifeki. Weni nyie. Sijui mnanielewa vizuri.
Sawa, sasa mimi
Ah, sawa, ndio.
Hey.
kwa upande wangu mimi nakubaliana na hiki
Fekini mtakuta jambo. Binafsi sifeki.
Ndio.
kilichoandikwa hapa. Asilimia zaidi ya 80 nakubaliana naye. Yeah, na najaribu kulinganisha pia kwa mujibu wa mimi napenda kutendewa nini.
Hiyo kabisa.
Kwa mfano kama mimi napenda kupokea zawadi. Umeelewa? Napenda mtu akiniletea zawadi.
Ukiwa umefanya nini?
No, zawadi kwani basi inajalisha umefanya nini? Zawadi ni zawadi. Kwa hiyo kama napenda kupewa zawadi, oh, why not? Kwa nini nisipeleke? Na naenda kwa mara ya kwanza, beba kijimchele, beba kajichumvi, kajisukari, at least something. Yani to me I agree with this point. Nenda na kakitu. Ndio unaenda kwa mara ya kwanza ukweni, unajua eh? Huwajui. Sasa unaendaje mikono mitupu jamani? Eh? Hauoni aibu? Haka mwenzangu, mimi nitabeba. Vizuri sana. Hilo nimekubaliana nalo, na hata wanaposema vaa vizuri, kufanya kautafiti, ya ni muhimu. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanafanya tafiti kwamba unataka kuoa nyumba ya nani? Ah, nyumba ya mzee Msowoya. Ah, bwana, wale watu wako hivi na hivi na hivi. Kwa kina nani? Na unaposwa na kina nani? Ah, kina Nyota. Ah, wale watu wako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo I agree with kautafiti. Mwenzangu, fanya kautafiti kidogo ili ujue huko unakole. Sawa, mapenzi ni ya kwenu, lakini uelewe wale watu wa kule.